Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Hauna makimbilio yoyote. Hauna makimbilio yoyote. Wengine wanajitahidi kukimbia, lakini Mungu anawaambia bongo yako utarudi tu. Utarudi tu. Na utarudi. Na ni hivyo. Basi bila kukawia, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka 16 mstari wa kwanza hadi 12. Hapo ndipo neno letu linasimamia hapo. Luka 16 1, tunasoma 1 hadi 12. Basi acha tusome. Nafikiri nyinyi wote tunafatana. Nyinyi ambao labda mna shida ya Kiswahili nitawaambia kwa ni Lucas Evangeliet 6 kapitel 16 verse 8 till 12. Hapo ndipo tutasoma maneno ya Mungu. Basi tusome kama tumepata. Neno la Mungu linasema hivi.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Amen. Basi tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Wakati huu tunasoma neno lako ambalo wewe Yesu Kristo uliwafundisha watumishi wako, uliwafundisha wanafunzi wako, na ukajaribu kuwaonyesha jinsi ya kuweza kuishi katika maisha ya kisasa. Wakati tunapoishi katika dunia hii, eti tujue kutenda mema, bali tuache mabaya. Basi tunaomba Mungu uweze kuwa pamoja nasi, utufundishe yaliyo mengi zaidi, ili na sisi pia tuige mfano wako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Amen.
Amen.
Unajua, hii ni habari
Oyo eza sango.
ya mtu ambaye amechaguliwa kuwa mweka hazina.
Aza moto oyo baponi mpona kobomba mbongo.
Huku Sweden mnasema, kwa Kiswidi mnasema kwamba ni ekonomi. Mtu kama anakuwa mtu wa ekonomi ni mtu mwenye anaweka nini?
Oyoki?
Anaweka pesa.
Soki moto azalaka moto économie, moto oyo abombaka mbongo.
Mtu kama anakuwa ni mweka pesa, huyo ni mtu ambaye unamwaminia.
Soki moto abombaka mbongo, nde moto oyo toza na confiance.
Huwezi kuchukua pesa umupe mtu ambaye haumwamini.
Okoki kopesa motu mbongo oyo oza na confiance na ye.
Unamupa pesa mtu ambaye unamwamini.
Opesaka motu mbongo oyo opesi mpe confiance.
Hakuna mtu anaweza kumpatia mtu pesa na unajua kwamba huyu mtu hatalipaka.
Okoki kopesa motu mbongo te oyo oyebi te oyo akofutaka.
Huyo huwezi kumupa.
Oyo nakoki kopesa ye te.
Unamupa mtu pesa zako kwa sababu unamwamini, una uaminifu kwake.
Opesaka motu mbongo, odefi ye mpo oyebi ke oza na confiance epai na ye mpo akofuta.
Sasa kusema kwa dunia ya leo,
Sikoyo mokili ya lelo,
mtu chukue pesa zako ambazo unafanya biashara kisha umkabidhi yeye akuwekee, akufanyie hesabu.
o mbongo na yo ozosala nango commerce mpo opesa ye mpo abombela yo na mokili ya lelo, eza facile te.
Kwa dunia ya leo sio rahisi, mpaka kabisa awe mtu ambaye unamtegemea na unamwamini.
Ebongi azala motu oyo mpenza otie elikya epai na ye.
Na zaidi sisi huwa tunapenda sana kuwapa kuamini wa Kristo,
Mingi mingi tondimalaka mpona bakristu baninga na biso,
kwa sababu najua kwamba Mkristo ni mtu ambaye anamuogopa Mungu.
mpo toyebi ke mokristo aza moto oyo azobanga Nzambe.
Lakini kuna shida moja, kuna watu wanajiita leo kwa leo ni Wakristo, lakini ni uhalifu kuliko wapagani.
Ao ba misusu bazomibenga ke baza bakristo, me lelo baza
Na ni jambo la kuumiza sana,
ba escroc.
tena ni jambo la kushangaza sana.
Eza likambo ya kokamwisa.
Wanajiita kwamba wao ni watumishi wa Mungu,
Bazomibenga bango baza basali na Nzambe,
lakini roho yao haipo hapo.
me mitema na bango eza boye te.
Na hiyo ndio dunia ya leo.
Nde mokili ya lelo
Na ndio maana watu wanaishi leo kwa maisha ya uoga sana.
nde bato bazobika na kobanga.
Kuna watu hata kushinda, hata kuwakaribisha nyumbani, watu wanaanza kuogopa kuwakaribisha,
Ata koyamba mutu na ndako, bato babangaka.
kwa sababu anajua akifika nyumbani anaharibu nyumba.
Apo soki akomi na ndako akobebisa ndako.
Ukimfungulia mlango aingie nyumbani mwako, basi akitoka humo basi ataacha ameharibu.
Soki ofongoli ye porte, akobima si abebisi makambo.
Sasa itakuwaje kama watu kama hao sisi tunajiita Wakristo tutakuwa watu wa namna hiyo?
Siko ekozala ndenge nini biso tozomibenga bakristo te?
Hapana, kama tunajiita sisi ni Wakristo,
Soki tomibengi biso toza ba chrétien,
ni lazima tuwe watu ambao tumeokoka.
ebongi tozala bato babongoli mitema.
Ni lazima tuwe watu ambao tumeachana na dhambi zetu.
Ebongi tozala bato
Tuliishi maisha ya dhambi,
oyo tozalaki kobika vie ya masumu, tozalaki kobika vie na mokili,
tuliishi maisha ya dunia, tukafanya yale yote ambayo yalikuwa kwa mikono yetu,
tosalaki nyonso oyo ezalaki na maboko na biso.
tukafika mwisho tukasema haya sio maisha ya kuishi,
Sikoyo tokomaki na suka, tolobi oyo eza vie ya kobika te,
basi acha niachane na haya maisha, nimfuate Yesu Kristo.
natika vie oyo, nalanda Yesu.
Na Yesu alipokuita ulikubali kuitika na ukaenda kwake.
Na ntango Yesu abengaki yo, ondimaki ke oyepa na ye.
Hasa kwa hiyo uwe mfano, uwe mtu wa kuiga, kila mtu aone aseme kwamba huyu tunamwamini,
Ebongi ozala exemple, eza moto ya oza moto akozala exemple mpenza, moto amona ke oyo solo aza mondimi.
huyu ninaweza nikamwekesha kitu
Oyo nakoki kobombisa ye eloko na ngai,
na kesho nikakukuta kwamba kile kitu kiko vile vile.
eyo nakokuta eloko na ngai wana, nakokuta eza ndenge boye.
Huyu mtu naweza kumwachia mtoto
Oyo motu nakoki kotikela ye mwana na ngai,
na kesho nikakuta yule mtoto wangu yuko vile vile.
nakokuta mwana na ngai aza malamu.
Lakini kuna mwingine ukimwachia mtoto
Me mosusu soki otikeli ye mwana,
basi anamharibu kabisa,
abebisi mwana na yo, abebisi mwana na yo.
anamharibu kabisa. Na hata wewe mzazi unashangaa, haujui tena utafanya namna gani.
Mpe yo moboti okamwe, olobi soki nasala nini?
Unaona mtoto anakuwa juu juu,
Moto akomi, mwana akomi likolo likolo, azoyoka lisu te, mwana bebi.
hasikiki tena, mtoto anaharibika. Kuna wengine wanawaharibu kupitia njia zingine.
Bamosusu babebisi bango na banzela ekeseni.
Sasa ukiwa kama wewe Mkristo unaishi maisha ya hiyo,
Soki oza mokristo ozobika vie ya boye,
ujue wewe unashinda hata mpagani.
Oyo mopagano aleki yo, ebongi babenga yo mokristu te.
na hauwezi tena kuitwa Mkristo. Kumbe tukubali kubadilika.
Ebongi tondima kochange.
Sasa mfano huu ambao tumesoma hapa katika kitabu hichi cha Luka
Oyo exemple totangi awa na Luc
ni mfano wa mtumishi.
eza exemple ya mosali.
Eti tajiri mmoja alikuwa na mali zake,
Mozwi azalaki na mbongo na ye,
akampa mtu mwenye kumwekea, mwenye mweka hazina, ekonome, amfanyie kazi, amwekee, amsaidie.
apesaki mutu mpo abombela ye, asunga ye.
Na huyu mfanyakazi alionekana kwamba kabisa aliringa na mali hayo ambayo bwana wake alimupa.
Sikoyo mosali oyo asepelaki na bozwi oyo nkolo na ye apesaki ye.
Huyu mtu alipopata mali,
Ntango mutu oyo azwi bozwi,
sijui alikuwa wapi, kama alikuwa ni Sweden wala alienda Amerika akatoka Afrika, kama alikuwa wapi, alikuwa Angleterre, kama alikuwa wapi,
nayebaki soki azalaki wapi, soki awa na Swede, soki na Amerike, soki wapi.
Yesu mwenyewe anajua hapa.
Yesu nde ayebi.
Anasema huyu mtu tajiri akamwamini huyu mtu, akamupa kazi.
Oyo mozwi oyo andimi, apesi confiance epai ya motu oyo apesi ye mosala.
Na alipomupa kazi,
Ntango apesaki ye mosala,
sasa kuliko kusaidia ndugu zake,
olie asunga bandeko na ye,
kuliko kusaidia familia yake, kuliko kukumbuka marafiki,
olie asunga famille na ye, olie akanisa ba camarade,
eti pesa hizo akazichukua akaanza kufanya mambo mengine.
mbongo oyo azwi yango abandi kosala yango ba ambiance.
Eti akaanza kuharibu pesa kabisa kiolela.
Abebisi mbongo,
Akasahau hata kwao,
abosani soki aza wapi, abosani mpe famille.
akasahau hata ndugu. Unajua watu, kuna watu wengine wakitajirika wanasahau kwamba walikuwaga maskini.
Oyebi ke bato mosusu soki baza na bozwi babosani ndenge bazalaki babola.
Wakitajirika
Soki bazwi mbongo
wanasahau umaskini.
babosani bobola.
Na hata ukimwambia kuonyesha picha ya kwao,
Soki akoyebisa yo lakisa nga foto epa na bino, akolakisa yo esika abimi, akoboya, akoyoka soni kolakisa yo.
hata kuonyesha kwenye ametoka, atakwambia a. Anakataa kabisa, anasikia hata aibu ya kuonyesha kwao ambapo ameishi. Sasa unakuwa mtu gani wa aina gani?
Sikoyo yo oza nani? Oza boye ndenge nini?
Hata ukificha, sisi tunajua kwamba umetoka fasi fulani.
Ata soki boyi koloba, me biso toyebi yo esika outi.
Ndio maana mimi nasemaga kila siku, hata ningelipanda juu niwe rais wa nchi,
Ata nakomata likolo nazala président,
sitasahau kwamba nilitoka Rushabira Chanyunda.
nakobosana te ndenge nabimaki na village,
Hey. Sitasahau kwamba nilitoka Rushabira Chanyunda, sitasahau.
nakobosana te ndenge nabimaki na village.
Na nikienda kwetu,
Soki nakei epa na biso
hapo ndio nitafikia kwanza.
wana nde nakokomela esika ya liboso, nakoki kosomba esika mosusu.
Mbele naanza kuzunguka sehemu zingine. Kwa sababu ni mahali ambapo pamenilea.
Nde esika nakoli,
Nikakomaa nikawa mtu mzima.
nakomi mutu mobimba.
Siwezi kwa sababu nimeshatoka na kuwa hapa,
Nakoki kobosana soki naza awa,
naanza kujiita mtu wa juu juu.
nazomimona lokola moto ya likolo likolo.
Kuna wengine wakienda sijui Stockholm wapi wanajiita kama wanakuwa watu wa juu juu, hawako tena watu wa hapa chini.
Soki bamosusu bakei na Stockholm bazomomona lokola baza likolo, biso nyonso toza na Swede.
Wewe uko mtu wa hapa chini tu.
Oza moto awa nasi.
Ndio maana huwa nafurahi, napenda sana ndugu zetu wa kutoka Eritrea.
Nde yango nalingaka bandeko na biso ya kobima Eritrea.
Mtu yeyote akifariki hapa
Soki motu nyonso akufi awa
kutoka nchi ya Eritrea,
kobima na Eritrea,
ni lazima wamrudishe kwao.
ebongi bazongisa epa na bango,
Ataenda kuzikiwa kwao pale amezaliwa.
bakozongisa ye esika babotama. Aha.
Hautamuonaga Mweritrea hapa wanamzika hapa, mtaenda kumazisha Mweritrea.
Okomona Eritrea bakundi bango awa te. Bien.
Hautamuona Mweritrea wanamzika hapa, hapana.
Okoki komona Eritrea bakundi awa te.
Akifariki hata awe mzee awe mtoto,
Ata mwana ata paka
watamtafuta, watafanya mchango wa Eritrea wote wenye kuwa mwa hii dunia yote mzima.
bakosala cotisation ba Eritrea nyonso na mboka, basali cotisation
Wanafanya mchango mpaka wapandishe ndege,
ti bamatisa ebembe
maiti wanaenda kuzika kwao kwenye alizaliwa.
bake kokunda epa na bango. Oh, bolingo
Na wewe usikie habari. Usikie habari.
yoka sango nde yango tolobaka.
Kuna watu wengine wakitajirika wanajiona kwamba wanakuwa watu wa hali nyingine nyingine kuliko wengine.
So okomona moto azwi bozwi, azwi mbongo, amimoni lokola aza likolo.
Hiyo sio maisha ya Kikristo, hapana.
Oyo oza vie ya bokristu te. Amen.
Kulikuwa na deputy mmoja
Tozalaka na député moko,
akatawala kabisa, akawa miaka mingi, akachaguliwa kwetu.
bapona ye epa na biso.
Lakini wakati alifariki Kinshasa,
Ntango akufa na Kinshasa,
wakaleta na mwili wake nyumbani kwetu.
baye na ebembe na village.
Wakaenda kuangalia kwenye watenda kumzika,
Batali esika bakende kokunda, aza ata na ndako te.
hana hata nyumba.
Oh.
Wakasema sasa tutafanya hapa hapa ndo kwao.
Sikoyo tokosala awa nde epa na bango.
Wenzao wakabaki wanamshangaa.
Baninga na bango, baninga na ye babandi kokamwa ye.
Wakasema mtu mkubwa kama huyu tulikuwa tunamuona tunamuogopa, kumbe ndo kwao hapa.
Sikoyo mutu monene boye, awa nde epa na bango.
Sasa hapa ndo tutazikia.
Sikoyo awa nde tokokunda.
Wakasema hapa hapa sisi wote hapa hapa.
Awa nde kokunda.
Na wakamzika hapa.
Bakundi ye wana.
Na ni hivyo, mtu ukipewa baraka na Mungu
Nde boye, soki mutu ozwi mapamboli epa na Nzambe, kotyola mutu moninga te, mpe kobosana vie na yo te.
usizarau mtu mwingine na usisahau maisha yako. Sasa huyu ndugu ambaye Yesu Kristo anaongea hapa,
Ndeko oyo Yesu alobi na ye awa, ntango azwaki mosala, azwi bozwi, amisepelisi.
alipopata kazi akapata mali, akaanza kujifurahisha. Sijui kama alikuwa anatembea na wamama wazuri wazuri, kama alifanya nini, pesa kaziharibu.
Nayebi te soki azalaki kotambola na bato baoyo bamelaka.
Ndiyo maana huyu mkubwa wake,
Nde yango mokonzi
wala neno linasema bwana wake, akamuita, akamuuliza, haya maneno nayasikia hapa nje
na ye abengi ye, atuni ye: o maloba oyo nayoki awa libanda
ni ya kweli wala ni ya uongo?
eza ya solo, eza lokuta?
Nasikia kwamba huko unaenda unacheza cheza na pesa.
Nayoki ke ozokende kosakana na mbongo.
Yaani we kila mahali kwenye unaenda ni kumwanga mwanga tu, na si kwamba unampa mtu unamsaidia, hapa ni kuharibu, unaharibu pesa
Esika ozokende eza kosopa, kosopa, eza kosunga te, me ezobebisa,
na hauwaheshimu watu.
mpe ozotosa bato te.
Sasa kwa hiyo kitu nakuhitaji,
Nde yango toza na posa na yo,
wende ulete kaye yako,
kende oya na kaye na yo,
upige hesabu yote ya pesa unazo,
sala calcul na mbongo oyo nyonso oza nango.
kisha ulete ripoti uweke hapa kwenye meza,
Siko oya na rapport, otia yango na mesa awa, mpe mosala na yo esukeli awa.
na kazi yako inaishia hapo. Sasa unajua watu kama hao nao wanakuaga wafeneyana wafeneyanti,
Bato lokola wana bazalaka ba faible,
mvivu zaidi. Tena mwenyewe anasema hapa, mimi ni mvivu wa hali ya juu.
Akokaka na eloko te.
Nani kati yenu mwenye shaga lima hapa?
Nani oyo asi akata bilanga awa?
Mlishaga lima Jose? Unaya kulima? Mapea alishaga lima. Mimi nililimaka.
Kokata elanga.
Huyu mvivu sasa aliona kwamba wanamwambia alete sasa hesabu ya kazi ambayo amefanya,
Oyo azalaka moto akokaka eloko te. Ntango bayebisaki ye ya na oyo calcul oyo misala oyo osalaki,
ndo mafikiri yakaja tena mazuri, akapata akili, akakumbuka
nde azwi mayele, akanisi
ni kitu gani atakachoweza kukifanya.
nini oyo nakoki kosala.
Sasa anasema mimi kulima siwezi,
Nga kokata bilanga nakokaka te,
na kuombaomba hiyo ndo kabisa usiniambie.
mpe kosenga bato koyebisa ngai te.
Sasa hiyo maisha siyawezi.
Oyo vie wana nakoki yango te.
Sasa nifanyeje ili wale watu wote niliowasahau, niliowatukana wanisaidie kesho nikikosa kazi?
Sikoyo nakosala ndenge nini bato oyo nyonso na banda koyebisa bango maloba mabe mpo basunga ngai na mosala?
Hiyo ni swali na wewe kwanza ujiulize.
Oyo eza question oyo bazotuna yo.
Utafanyaje
Okosala nini
maisha yako ukikosa kazi msiku za mbele?
soki okozanga mosala mikolo ezoya?
Unaomba kwamba urudishwe kwenu.
Bazosenga bazongisa oyo epa na bino. Hey, likama.
Utafanyaje?
Okosala nini?
Je, unaweza kulima?
So okoki kokata bilanga?
Mimi kwangu naweza kulima.
Ngai nakoki kokata bilanga, ngai naza na problème te.
Sina shida. Mimi kwa unaniweka niko.
Bilanga ezali.
Ndio maana naambiaga watumishi wenzetu natumikaga nao pale.
Nde yango nayebisaka ba collègue na ngai ya mosala, nayebisaka bango,
Nawaambiaga hivi, mwaye mnachaguaga kazi kwa sababu hapa mko kwenu nchi yenu.
bino boponaka misala mpo bino boza na mboka na bino.
Mimi hapa sio nchi yangu.
Oyo Oyo eza mboka na ngai te.
Hata kama leo naitwa Msedwa, lakini si Msedwa.
Ngai ata lelo bakoki kobenga nga Suédois, mais naza Suédois te.
Unaona nafanana Msedwa?
Ngai naza na eloko ya Suédois, nakokani na ye.
Niko Msedwa ndio, niko Msedwa kwa karatasi.
Naza Suédois ya papier.
Lakini ukiniweka Mwasedwa pale hawezi kabisa nakuja kimbia huyu ni Msedwa.
Soki otie nga na kati ya Basuédois, bakolobaka oyo aza Suédois te.
Hakuna. Kitu cha kwanza sema huyu ni Mwafrika. Kama haujui kwenye nimetoka utasema huyu ni Mwafrika.
Bakolobaka oyo aza Africain.
Na mimi ni hivyo.
Nde yango boye.
Kwambia mimi hapa kazi yote naweza kupata nitaitumika.
Oyo mosala nyonso nakoki kozwa na kosala yango.
Kwa sababu mimi naweza kazi zote.
Nga nakoki misala nyonso.
Sichaguagi kazi.
Naponaka misala te.
Ili tu kitu changu tu pesa ziingie.
Mpo mbongo kaka ekota.
Watoto wangu wapate chakula.
Bana na nga bazwa biloko ya kolia.
Basi.
Ekoki.
Lakini nyinyi hapa mnaweza kuchagua, mnasema baba yangu iko na kazi, atakupatia kazi kule utaenda kutumika.
Yo okopona mpo okoloba papa na nga akopesa nga mosala.
Sasa na mimi hapa Mwai Sweden niko na babu yangu hapa.
Sikoyo awa na Sweden naza na papa na ngai.
Ndugu yangu iko hapa atanisaidia huko.
Ndeko na ngai aza awa oyo akosunga ngai.
Sina hata mmoja.
Naza ata na mutu moko te.
Nifate bahati niwe na rafiki tu basi labda.
Soki naza na chance nakozwa kaka camarade.
Hiyo ni bahati.
Nde chance kozwa camarade.
Na ndio maana mimi nasemaga mimi kulima naweza lima.
Nga nakoki kokata bilanga.
Lakini nyinyi ambao mmezoea hapa,
Bino ambao bomeseni awa, bobotani awa, bokoli awa,
mkazaliwa hapa, mnakomalia hapa, kukuambia marehemu uende uchukue jembe ulime ndio ukule,
bayebisa yo kende okata bilanga mpo olia, okoka te, okoka te.
hautaweza. Hautaweza. Na ndio maana mwenzenu hapa nafikiri huyu alikomaliaga huku naye.
Nde yango awa balobi ata mosusu oyo akolela mpe awa,
Huyu alikomaliaga huku.
oyo abika awa na Swede, ta mosusu
Mvivu wa kweli.
moto akokaka eloko te,
Mvivu wa hali ya juu.
moto akokaka eloko te.
Acha nirudi hapa nisikie. Alisema hivi tatu, eti yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje maana bwana wangu ananiondolea uwakili? Hasa kulima siwezi. Mnasikia hivyo? Anasema kulima siwezi, kuomba naona haya.
Kokata bilanga okoki kokoka te, mpe kosenga namoni soni.
Mtu mwenye alishaishi katika nchi yetu ya Kiafrika na mateso,
Oyo moto abika na Afrike na pasi, soki akolala nzala mokolo moko,
akilala njaa siku ya kwanza, hata kama alikuwa na haya ya namna gani,
soki ata azalaki na soni ya ndenge, akoyoka soni
atasikia haya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ataomba tu.
mokolo ya mibale, mokolo ya misato akokende kosenga,
Siku ya tatu ataomba tu,
mikolo ya misato akosenga.
kwa sababu ya mateso.
Mpona pasi.
Mateso yanatusaidia vitu vingi.
Pasi esungaka biso na
Mateso yanatuondoleaga haya.
pasi elongelaka biso soni.
Watu wenye wanasikiaga haya ni wale ambao hawajapataga mateso.
Bato bayokaka soni, bao baleka na pasi te,
Lakini wale ambao wamepata mateso
bao baleka na kati ya pasi azalaka na soni te.
hana haya tena. Haya zote zishagatoka.
Soni nyonso elongwa.
Huyu akajua ya kwamba ana shida kubwa, ni mtu wa aibu, hawezi kuomba.
Aza na pasi, aza moto ya soni mpe akoki kosenga.
Jua alijua kwamba alizoea kuishi kumfuko yake,
Ayebaki ke azobika na kati na mbongo na ye, mbongo na ye
anaishi kufranga zake, ndio maisha ya Sweden.
nde vie awa na Swede.
Na kulaga franga zangu, sikulagi franga za mtu.
Nga naliaka mbongo na ngai, naliaka mbongo ya mutu te.
Anajua kwamba atajiemelea yeye peke, hakuna kwenye ataenda kulomba chumvi,
Ayebi ke akokende kosomba biloko ye moko, akosenga ata mungu epa mutu mosusu.
hataenda kulomba kasupu kama mtoto.
Akokende kosenga oh, pesa nga supu naliesa ata mwana.
Lakini kwetu tulizoea kuna maisha watu walikuwa wanakosa hata supu ya kusema kwamba atatafutia mtoto tu supu akule chakula.
Amen. Epa na biso moto akozanga ata sosi ya koliesa ata mwana fufu.
Unajua supu Hii unatafuta tomate tu, unachanga kitungulu na mafuta tu.
Sauce oyo ya matungulu na tomate moto azangi yango.
Lakini huku sisi kila mtu kwa mfuko yake, unaanzia kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe 30.
Kasi awa mutu na mutu aza na poche na ye, ayebiki akokende kosomba eloko mpe okozwa mbongo ya kobomba.
Na unapata pesa za kuweka. Lakini wengine supu tu.
Me bato mosusu sauce kaka.
Mtu anapata chakula lakini anakosa chumvi.
Moto akozwa biloko akozanga mungwa.
Unayo chumvi nanunua ngapi hapa? Salt, vakosta salt here.
Mungwa oyo tosombaka yango combien?
Salt vakosta here. 12 kilo shugi. 20. Salt kama utanunua salt.
Mungwa tosombaka yango combien?
Krona 20 hivi ukinunua ile nani ya mzuri hivi.
Eza corona, 20 corona
Ukienda kuwilisi pale 20 unapata chumvi.
ozwi mungwa.
Lakini watu wengine, kuna wengine wanakosa chumvi.
Me mosusu akozanga mungwa.
Sasa huyu yeye juu alishaingia sasa mubiro, wanampatia kazi, anakula na sahau hata kuongea lugha ya kwao hawezi tena.
Oyo akoti na biro bapesi ye mosala, abosani, abosani, abosani.
Niwaambie mimi, kuna wakati nilifika mwa hii nchi,
Ntango nazalaki na mboka oyo,
nilikuwa nakuta watu kutoka kwetu Afrika.
bato kouta na Afrique,
Ukitafuta kumsimamisha muongelesha, anapita anajigeuza, anajifanya kwamba yeye haiwagi lugha.
soki olingi otelemisa ye koloba na ye, azwi nzela mosusu, asali semblant.
Anapita anaonekana kama yeye kabisa Kiswahili simwambie, Kifaransa simwambie.
Ye akomimonisa Swahili ayebi yango te.
Yaani ni mtu mwingine mwingine wa hali ya juu.
Aza mutu moninga, mutu mosusu.
Lakini cha ajabu,
Me ya kokamwa,
wanadamu tunakuwa tunasahau haraka.
bato ya mokili tobosanaka.
Tunakuwa tunasahau haraka sana.
Tobosanaka noki.
Alipopatwa na shida,
Oyo azwi pasi.
nikaja kusikia mtu anakuwa nakimbia nyumba yangu siku moja, anakuwa anakimbia nyumba yangu.
Soki azwi pasi, azokima nsima na ngai.
Kaka, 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 kaka.
Ndeko, ndeko.
Nakuwa kaka yako leo.
Lelo nakomi ndeko na yo.
Nikashtuka.
Na kamwe.
Unaongea Kiswahili?
Osololaka Swahili?
Ndio naongea Kiswahili.
Yo, nasololaka Swahili.
Oh, samahani sana, samahani. Nilikuwa na shida hii, nataka unisaidie. Nasema, na unaongea Kiswahili?
Nazalaki na pasi. Nazalaki na pasi na yo, nalingaki osunga. Solo osololaka Swahili.
Kumbe unaongea Kiswahili.
Nzoka nde osololaka Swahili.
Ngujia anasema hivyo kaka, nakwambia unakumbuka wakati nilikutana huko na mzungu.
Na okanisi nde ntango nakutanaki oza na mundele.
Namuuliza, haiko wewe alikuwa anaolewa na mzungu?
Eza yo nde obalama na mundele.
Akaniambia yeye, achana na hao, usiniambiage tena, usiniambie, usiniambie.
Tika na bango koyebisa ngai te.
Aha. Kumbuka wakati nilikukuta ni kama mara ngapi hivi natafuta kukusalimia, napita najifanya kwamba haujuagi Kiswahili.
Nakutaka yo eza liboso te, oyo ozolokola omona mutu te.
Na kila mtu akajua kwamba wewe hauongei Kiswahili, lakini niliambiwa kwamba wewe ni mtoto kutoka nchi fulani na unaongea Kiswahili.
Nga mutu nyonso azali koyeba ke oyo osololaka Swahili te, me ngai nayebi ke yo obima na mboka songo mpe osololaka Swahili.
Na ndugu zako wanaongea Kiswahili, lakini wewe ulipita unajigeuza hauongei Kiswahili.
Mpe bandeko na yo basololaka Swahili, me yo mibongoli.
Sasa ndio maana leo unashtuka kuona kwamba nao unaongea Kiswahili.
Lelo nakamwe komona ndenge yo lelo ozosolola Swahili.
Kanaambia kaka, sahau hiyo kabisa, sahau.
O ndeko, obosana.
Mimi ni Mswahili. Na akaanza kuleta historia na baba yake na mama yake, simuulizi.
Nga naza Moswahili, papa na ye, mama na ye.
Simuulizi.
Natuni
Tusiwe watu kujifanya wajanja sana.
tomisala bato ya mayele lokola bato ya mayele ebele.
Huyu akajifanya mjanja mpaka wa hali ya juu.
Komisala moto ya mayele ebele.
Lakini alipoambiwa kwamba atoe sasa orodha ya kazi, hesabu ya kazi,
Ntango basengaki ye oyo mosala asalaki mpo mosala esila,
na achishwe kazi, akakumbuka akasema hapana, kwamba naona sasa kitu cha kufanya,
eloko ngai nalingi nasala,
nifanye, nitende mema ili watu wanikaribishe kwao,
nasala bolamu mpo bato bayamba na ndako na bango.
ili nitakapokaribishwa kazini hapa na shefu wangu na mkuu wangu, najua sasa neno la kufanya.
Pardon. Sikoyo awa nayebi eloko ya kosala.
Akawaitisha wale wote walikuwa na madeni kwa shefu,
Abengi baoyo nyonso bazalaki na banyongo.
akawaalika wote, akawaambia nyinyi wote ambao mna madeni,
Bino nyonso bozalaki na banyongo
na mnajua kwamba kubanki kuna kwa watu wana madeni mengi pale.
na banke, bato ebele bazalaka na banyongo.
Najua kila mtu hapa alishakawahi kufika kubanki kamata mkopo.
Nayebi ke bato awa bokoki boyebi ke soki bokomi na banke bato bake kozwa nyongo.
Kama utanunua nyumba ni lazima ukamate mkopo. Ukifungua foretagi lazima ukamate mkopo.
Soki okofongola kampani ebongi ozwa nyongo.
Sasa naye akasema kwamba basi acha niwaitishe wale watu wote ambao wana madeni hapa,
Zela nabenga bato nyonso baza na banyongo awa,
niwasaidie kwa dakika ya mwisho ili na mimi kesho wanikaribishe kwao,
nasunga bango na heure oyo ya suka, mpo bango mpe basunga ngai, mpo nga naza mutu mabe.
sababu mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Akawaitisha wote,
Abengisi bango tu,
akaanza kila mtu.
abandi mutu na mutu.
Eti wa kwanza akamuuliza uko na deni ya ngapi hapa kubanki?
Oyo ya liboso nabengi, oza na nyongo ya combien?
Akamwambia mimi nina 100.
Nga naza ya 100.
Hiyo yote ndiyo. Akamwambia hapana, ondoa, utatoa 80.
Yo okobimisa ya na 80.
Eti wa kwanza akamwambia hapana, alikuwa na 100. Akamwambia basi mimi nakukatia, utatoa nusu tu, ingine nusu tunavuta deni. Kuliko kulipa 100,000 wala milioni, utalipa 500,000. Wewe unasikia hiyo dili unaweza kuikataa?
Soki okofuta, olingaki ofuta 1000, sikoyo balobi yo okofuta te, tokolongola.
Wa kwanza akasikia akafurahi, akasema asante, kumbe wewe mko mtumishi mzuri.
Oza mosala malamu.
Akaita wa pili naye akasema unadaiwa pesa ngapi? Eti 100. Akamwambia basi ondoka, wewe utaleta 80.
Alobi yo obima, okoya na 80.
Vivyo hivyo akafanya hivyo kwa wale watu wote ambao walikuwa na madeni.
Nyonso asali nyonso na bato nyonso wana baza na banyongo.
Mkuu wake akashtuka, akasikia kwamba alitenda mema, ule jamaa magaidi naye alianza kutenda, alifanya mema.
Oh, mokonzi na ye akamwi koyoka ke mutu wana abandi kosala malamu.
Sasa sikia, huyu mkuu wake, bwana wake,
Oh, mokonzi na ye
hakumfukuza kumwambia sasa hao wote nawapunguzia madeni ni faranga zako.
ye atunaki ye te mpo nini okitisi banyongo ya bato.
Eti alimwambia kumbe na wewe unaweza kufanya kitu kama hiki.
Nzoka nde yo mpe okoki kosala eloko lokola boye.
Kumbe na wewe ni mtu wa busara.
Nzoka nde mpe oyo oza moto ya mayele.
Timara hiyo mkazi zote ambazo umezifanya hapa mwa hii kazi yangu,
Na misala nyonso osali awa na mosala na ngai,
hii moya nimeona umetumia busara
namoni oyo otie, osali na sagesse, osali mosala malamu.
na ulifanya kazi nzuri. Hii niliona ulifanya kazi nzuri.
Oyo namoni osali mosala malamu.
Nafikiri Mungu amekutembelea na akakusaidia katika hekima yako,
Nayebi ke Nzambe akosunga yo,
kwa sababu wewe haungemsaidiaga mtu maisha yako,
mpo yo olingaki osunga mutu na vie na yo.
lakini kusikia kwamba mara hiyo na wewe unapunguzia mtu deni,
Nakoyoka yo okitisi nyongo ya mutu.
eti kweli una akili njema.
Solo yo oza na mayele.
Na sisi tuwe watu wenye hekima,
Biso mpe tozala bato ya mayele,
tuwe watu wenye kufikiri mbali,
bato ya kokanisa mosika.
tusiwe watu wa kusahau haraka,
Tozala bato ya kobosana.
ili mahali ambapo kesho utakapokanyaga,
Esika nyonso okokende,
usipokuwepo wewe,
soki oza te,
watoto wako wanaweza wakasaidiwa mahali ambapo haupo.
bana na yo bakoki kosungama esika yo oza te.
Ukitenda mabaya,
Amen. Soki osali malamu mabaya,
na hata watoto wako watu watabaki wanawaogopa,
na bana na yo nyonso bakobanda kobanga bango.
na watu hata kuwasaidia hawatawasaidia, watawaogopa.
Bato mpe bakoki kosunga bango te, bakobanda kobanga.
Watasema labda huyu naye ana akili na akili kama za baba yake wala mama yake.
Oyo mpe aza na mayele lokola papa na ye ubie mama na ye. Amen.
Watu watakuogopa.
Bato bakobanga yo.
Jana hapa Marekani,
Na Amerike,
baba mmoja akaenda kumnunulia mtoto wake present,
papa akei kosombela mwana na ye cadeau.
anamnunulia kado.
Akei kosombela ye cadeau.
Mnasikia dunia ambayo tulishaanza kuishi ndani.
Omoni mboka oyo tozobika nango,
Mtoto anaeneza miaka 14,
mwana akokisi 14 ans,
baba kaenda sokoni akamnunulia silaha kubwa, ile kubwa silaha futonori,
papa akei na zando, akei kosombela mwana na ye arme,
akaja anamfungia ndani paketi, anampatia
akei kokanga yango, apesi ye.
mtoto. Naye sali aona mashini gani, akaangalia akasema hii kabisa ni chuma kinawaka moto, ni kizuri sana.
Mwana mpe ntango amonaki yango alobi eza eloko ya malamu.
Sasa fikiri mtoto wa miaka 14
Yoka mwana 14 ans,
unaanza kumnunulia silaha.
ozosombela ye arme,
Sasa unamnunulia silaha aende awinde minyama,
akende koboma banyama,
ataenda kutafuta na bioni skahanyo gabione skugen,
akende koluka banyama na zando,
wala ataenda kutafutana na Elie.
akende koluka nyama na zando.
Naye atatafuta wale naye ambao anajua kwamba wanamchukia.
Akokende koluka ba oyo ayebi ke bayini ye.
Atatafuta yule mwalimu anajua kwamba huyu mwalimu ananitesa kwenye shule, kwenye masomo.
Akoluka oyo azolakisa ye na ekole ke oyo azonyokola ngai.
Huyu mtoto akaondoka vizuri salama salama.
Oyo mwana abimi malamu,
Juzi anaenda shule na silaha,
akei na ekole na arme,
akaanza kuwaua wenzake, akaanzia kwa mwalimu wake
abandeli na lara ne na ye na madame na ye na ekole,
akamuua. Akaanza kupiga masasi kwa wale wengine ambao anawachukia.
abeti masasi epa na bao bayini ye.
Huyo kijana akafungwa.
O garçon wana bakangaki ye.
Alipofungwa akaulizwa silaha alitoka wapi?
Ntango bakangi,
Anasema baba yangu alinipatia kama paketi present.
abatuni ye arme ozwaki yango wapi? Alobi ke papa na ngai nde asombelaki nga cadeau,
Baba yangu alinipatia kama kado.
apesaki nga lokola cadeau.
Sasa nawauliza nyinyi wote hapa, nani kabisa mwenye alishaga chukua anaenda basi naye sokoni, anaenda kumnunulia mtoto wake Biblia anampatia?
Nani na katikati na biso asi akenda na zando asombeli mwana na ye Bible?
Ni mmoja mmoja kwa 10 na wala hakuna. Semeshe ukweli.
Toloba solo,
Si kweli?
eza solo,
Mmoja mmoja kwa 10.
eza un en dixième.
Mzazi ambaye anaenda sokoni anamtafutia mtoto kado, anamletea Biblia.
Moboti nani akei na zando akei kosombela mwana na ye Bible?
Kitu ambacho natafutia mtoto ni kile ambacho najua nakipenda.
Oyo ezolukela mwana ezaka oyo mwana alingi.
Eti unataka kumsaidia, unataka kumfurahisha mtoto wako.
Oyo nalingi nasepelisa mwana na ngai.
Kuna kitu utamnunulia mtoto
Oyo eloko kosombela mwana,
ambacho kuliko kumsaidia unamharibu.
olie esunga ye, obebisi ye.
Amena.
Amen.
Unamharibu.
Obebisi mwana.
Sisi wote tununuaga ma TV spele manini manini, tuliwanunulia watoto.
Biso nyonso tosomba ba TV ya kojouer.
Tukafikiri kwamba ni kuwa smart. Si ni hivyo?
Okomona mwana azalaki okokanisaki akozala mayele.
Tulifikiri kwamba wakati tunanunulia watoto ma present, ma TV spell,
Tokanisaki soki tosombeli bana ba televizio ya kojouer, okanisi ke ozopesa mwana mayele.
tunawafanya watoto kuwa smart. Lakini watoto wengi wameharibika juu ya hivyo.
Bana ebele babebi mpona baeloko wana, mpona ba televizio oyo ya kojouer nango
Walipopata TV spell, basi
esili.
ukimnunulia simu kubwa,
Osombeli ye telefone,
kitu cha kwanza kutafuta ni spell.
eloko ya liboso ezaka bajouer.
Hakuna mtoto atatafuta aguga, atafuta alade kwanza, alade Bible. Hakuna mmoja mmoja kwa 10.
Ata moko te akoloba ke nayekola Bibilia.
Huyo ni Mungu alimtembelea. Cha kwanza ni TV spell ndio atalada.
Wana eza kaka na jouer kaka na kati ya telefone,
Na kutafuta marafiki katika nchi yote, dunia yote mzima.
na koluka mpe ba camarade na kati ya mokili.
Sasa wale sasa kujifunza sasa Kiingereza. Jo basi.
Soki asi ayebi ka anglais kaka mokili mobimba,
Dunia yote mzima. Mtoto wa mtana yuko anacheza na watu wako Angleterre, sijui wako wapi.
okomona mwana azosolola na bato baza mpe na Angleterre kuna, Amerike kuna nyonso.
Unaacha kujiuliza Waingereza wa wapi hapo?
Ozotuna sikoyo ba anglais oyo ya wapi?
Unasikia wao Waingereza wa wapi hapo?
Oyo ba anglais ya wapi oyo?
Naye mtoto wako alishakuwa Mwingereza na yeye.
Mwana na yo si akomi moto akoloba anglais mpe akei.
Na naenda. Sasa kitu cha kushangaza, suluhisha mfurahisha.
Eloko akokamwa, osi osepelisi.
Ukimwambia sasa twende kanisani,
Soki okoyebisa tokende église, azotambola na ndako.
anazunguruka mara pili mara tatu, kichwa inaniluma,
Oh, mutu ezotungisa ngai,
kichwa inaniluma,
mutu ezosuwa,
tumbo inaniluma.
libumu eswi ngai.
Unajaribu kuangalia, basi wewe mwenyewe uko na tumbo, unapatwa na shida ya tumbo na kichwa, basi bakia tu nyumbani tu.
Yo oza mutu, libumu ezosuwa yo bie mutu, tika na ndako.
Rudia sasa kunyumba, utamkuta
Zonga na ndako,
spele tena narudi, tumbo inaisha.
eza ka jouet wana kaka, libumu eza te.
Ukimuuliza ushapona, wewe nilikunywa Levedone nikapona.
Otuni ye osi obiki, alobi namelaki ya paracetamol.
Bongo mtupu.
Lokuta.
TV spell ishamuingia ndani.
Oh, televizio ya kojouer kaka.
Alishapana rendezvous na rafiki yake kwamba wataspela kuloka mfira na niyo fira lazima saa 4 wala saa 10 wataspela, na ndio hivyo.
Basi bayokani na camarade na ye ke bakosala nani jouet na bango na tongo.
Ukipangua mpango wake tumbo inauma.
Soki olobi ka eza boye te, akoyoka yo te.
Ukimfungia TV spell muda wa wiki, utakuta mtoto anavimba na yala nyumba yote.
Soki okangeli ye semaine mobimba, okomona mutu nyonso ye akoloba mpe na ndako.
Na akikosa nyumbani kwako atatafuta marafiki kwenye wako, ataenda kwao.
Akokende pa na bandeko na ye, bakamarade na ye, akoluka bango mpo akende kuna.
Utasikia anaanza kuambia naenda kwa rafiki yangu.
Akoyebisa yo nazokende pa camarade na ngai.
Mbona hizi siku zote hakuwa naenda kwao?
Mikolo nyonso ozala kokende kuna te.
Na hapa hana tena TV spell, anataka kwenda kucheza kule.
Awa aza na televizio akosaka na yango te.
Mungu atuhurumie sana.
Nzambe alimbisa biso.
Tujue dunia ambayo tunaishi leo.
Toyeba mokili oyo tozobika na.
Tuwe na busara.
Tozala na mayele.
Tuwe na busara.
Tozala na mayele.
Tujue maisha tulikuwa nayo ni maisha ya aina gani, ili tuwasaidie wale
Vie oyo tozalaki nango, toyeba vie oyo toza nango eza ndenge. Po tosunga bamoninga
ambao ni marafiki zetu, ni ndugu zetu,
bayo bakamarade na biso, bandeko na biso, po lobi na biso
ili na sisi kesho yake watusaidie, ili na wao kesho siku nyingine ufike sehemu na wakupatie maji.
basunga biso. Mosusu okoma esika mosusu bapesa yo mai.
So nakatala kunikaribisha kwako, kesho kasa utakuja kwangu mimi nikukaribishe.
Yo oyambaka ngai epa na yo te.
Na
Sikoyo okanisi te lobi mpe
kama nakuya kwako haunikaribishi, na mie kwangu sitakukaribisha.
soki oyambi ngai epa na yo te, soki lobi mpe nakoyamba yo epa na ngai.
Tuwe watu wenye busara.
Tozala bato ya mayele.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Nzambe apambola biso.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unajua kutubariki, unajua kutufundisha yaliyo mengi. Tunajua ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho, mahali ambapo upendo umepoa na imani ya wengi imerudi nyuma. Mungu, tunaomba ukubali kutusikiliza na ukubali kutusaidia, kwa sababu wakati mwingine hatutendi yaliyo mema. Tunajifikiria sisi peke yetu, tunajiwazia sisi peke yetu. Lakini tusisahau ya kwamba na sisi tulisaidiwa, na sisi tungali tunasaidiwa bado. Kumbe basi na sisi tuweze kusaidia wengine. Tujue kutenda mema ili tukaribishwe kwako milele. Kama jinsi uliweza kusema eti tendeni yaliyo mema duniani ili mupate kubarikiwa milele, ili muweze kukaribishwa mbinguni kwa Mungu. Na hivyo Mungu tunaomba Mtakatifu, kubali kutendea miujiza, tujue kutenda mema kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.